Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kwa majina naitwa Sheikh Sharifu Saidi John. Mada yangu siku ya leo kwa uchache, kwa dakika mbili hizi, naomba nizungumzie umuhimu wa kutoa zakatu alfitri. Kharaja an-nabiy sallallahu alayhi wasallama liyusalli salata al-Eid. Mtume alitoka yaumul Eid kwa ajili ya kwenda kuswali salatul Eid. Fawajada sibyana yal'abuna labisina malabis al-Eid. Njiani akakutana na watoto wakiwa wanacheza, wana furaha, wamevaa wamependeza kwa ajili ya siku ya sikukuu, siku ya furaha, siku ya Eid. Wawajada min bainihim sabiyan yabki wa yanuhu, lakini katikati ya wale vijana kwa pembeni akakuta kuna kijana mmoja mdogo amejikunyata, yuko peke yake, analia na kulalama. Mtume sallallahu alayhi wasallama akakatisha safari yake ya kwenda kuongoza waumini kwa ajili ya salatul Eid. Akaona hapana, mimi ni rahmatul lil alamina, ni rehma kwa ulimwengu wote. Nimemwona kijana analia na kulalama, siwezi nikampita nikamwacha. Mtume akamfuata akamuuliza, mayubkika ayuha sabiyu fi yaumil Eid, mwanangu nini kinakuliza katika siku ya furaha? Wenzako wote wana furaha, wewe unalia na kulalama, tatizo ni nini? Shida ni nini? Yule kijana akiwa anabubujikwa na machozi katika macho yake akanyanyua uso akautazama uso wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, inna abi qad mata fil ghazawati ma rasulillah, baba yangu alikufa vitani katika jihadi pamoja na mjumbe wa Mwenyezi Mungu, wa ummi qad tazawwajat ghairuhu, na mama yangu akaolewa na mwanaume mwingine, fasakana dari wa akala mali. Lakini mwanaume yule alipokuja katika urithi aliyotuachia baba yetu, yule mwanaume akavamia, akachukua, akajimilikisha vile ambavyo baba yetu alituachia sisi ili viweze kutufaa. Fa asbahtu uriyanan fa asbahtu atshanan wa asbahtu jawana. Ndio maana mpaka katika siku ya sikukuu kama ya leo unaniona nimevaa, lakini kama vile sijavaa. Kwa nini? Kwa sababu nguo nilizovaa tayari zimeshachoka. Unaniona mpaka hivi sasa ninalia na ninalalama kwa sababu tumbo langu halina kitu, sijala chochote wala sijanywa chochote. Maneno haya yakachoma moyo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamuuliza, atardha an yakuna rasulu laka aban wa aishatu laka umma wa aliyun laka amma wal hasan wal husainu laka ikhwana. Mtume akamwambia, hivi utaridhia mwanangu kama leo mimi Muhammadur Rasulullah nikachukua nafasi ya marehemu baba yako nikakulea angalau nikatia faraja katika moyo wako kwa siku ya leo, na mke wangu Ummul Mu'minina Aisha siku ya leo akawa ndio kama mama yako, na mpwangu Aliyu ibn Abi Talib siku ya leo akawa ndio kama mjomba wako, na Fatima mwanangu kipenzi akawa ndio dada yako, na Hasan na Hussein wajukuu zangu vipenzi wakawa ndio kaka zako. Kusikia maneno yale, kijana yule akapatwa na faraja na furaha, akanyanyua mikono yake na kusema, wa masharafu baada hadha sharafi ya Rasulullah, kuna utukufu gani tena mwingine baada ya utukufu huu unaonipa leo ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu? Mtume akambeba yule kijana akarudi naye mpaka nyumbani kwake, katika nyumba ya mama Aisha radhiallahu ta'ala anha, akamwambia, ya Aisha tu at'imihi wa asqihi wa albisihi malabis al-Eid, nimekuja na mgeni mtukufu katika siku ya leo, naomba umpe chakula bora, umpe kinywaji bora na umtafutie nguo nzuri na yeye avae aende akacheze na wenzake. Hii inatufundisha nini? Umuhimu wa kutoa zakatul fitri ili tuweze kuwapa faraja wale wasiokuwa nacho, na ndiyo maana imewekwa kuwa ni kanuni na sheria. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema funga zetu zinaning'inia baina ya mbingu na ardhi mpaka pale tutakapokamilisha utoaji wa zakatul fitri. Na wahusieni na kuihusia nafsi yangu kuto kupuuzia katika kukamilisha kanuni na sheria za dini yetu ya Kiislamu ili funga zetu ziende zikatufae yaumul qiyama. Wassalamu alaikum warahmatullah.